Naam, kama kawaida mwezi Aprili tuko nao NEMC. Hili ni Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, ambao kubwa zaidi kutupitisha katika kuendelea kuyatunza mazingira, kubwa zaidi kutazama juhudi za kukabiliana na matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo imepigwa marufuku mwaka 2019. Unakumbuka sheria baada ya sheria ya mazingira mwaka 2004 inasisitiza zaidi kuendelea kuyatunza mazingira. Sasa hii leo NEMC wametembelea soko la Temeke Stereo. Kubwa zaidi ni kuendelea kutoa elimu juu ya matumizi ya mifuko ya plastiki.
Kumekuwepo na mkanganyiko kidogo kwa wananchi wengine, na wengine wanachanganywa labda na wale wazalishaji au wafanyabiashara wakubwa juu ya mfuko upi unaruhusiwa na mfuko upi ambao hauruhusiwi. Ikumbuke kwamba mwaka 2019 serikali ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kama vibebeo, lakini ikatoa exception kwa mifuko ambayo kwa vifungashio. Muuzaji wetu hapa ukiangalia hapa ana mifuko mingi. Kwa kweli tunampongeza sana huyu mwenye hii ofisi Bwana Kimya Kimya, anayo mifuko mingi na anayo mifuko mbadala. Ukiangalia hii mifuko mbadala ina nembo, ina maelezo kama ambavyo inatakiwa, ina mpaka nembo ya TBS na ya kurecycle kama ambavyo inatakiwa mfuko mbadala kuwepo. Na ukiangalia inaonyesha kwamba aliyetengeneza ni nani, alafu kile kiwango ubora wa GSM 70 naona umeonyeshwa, kwa hiyo unasomeka. Kwa hiyo lengo la kusomeka ni nini? Ni ili kwamba kama ikitokea kuna madhara yoyote.